Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, na huo ni msafara ambao pengine ukawa unajiuliza mengi zaidi, ni nani ambaye anawasili muda huu hapa, ni nani ambaye anakuja hapa na jambo gani ambalo anakuja kulifanya. Lakini kujuza, tutaenda kumjua nani ambaye leo ametuleta hapa kwa pamoja na tumekuja kushuhudia kuna nini ambacho kinaendelea hapa, maana safari imekuwa imechangamka kweli kweli. Mixa msafara sio jambo dogo. Macho na masikio yetu ama macho makubwa ambayo tumetoa hapa ndani ya gari hili ni kujua ni nani huyu ambaye ametuleta hapa, timu ya PMTV ambayo tupo tayari kabisa kukujuza yote ambayo anaendelea hapa. Naam.
Jambo dogo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia ukiona mtu ameumia, muulize unaumia nini? Na kama anataka kufosi aende kwenye stationery akaprinti tu kadi, atakaa kupitia Azam.
Ya mwaliko eh?
Azam si mnaonyesha? Mtaangalia kupitia Azam, sio mbaya.
Ya mwaliko.
25,000 tu mpaka upoteze milioni karibia 30 kwenye safari tu.
Umealikwa sebleni.
Si mbaya hali pia nikikuja hapo nimeona umeandika kwenye ukurasa wako. Tutegemea na si kuona labda majina kama Pacome ama Kipasile kutokea Mbeya.
Hapana. Hapana. Yanga hatujakuwa na huo mchakato.
Okay.
Na huo mchakato unajua sio mchakato wa taasisi wadogo zangu. Ni watu tu wamekurupuka na wamejivua nguo. Sio mchakato wa taasisi. Uraia hauombwi kama nyanya kwamba utatia kwenye mafungu ukaziombee wateja wazinunue. Uraia ni jambo la mtu binafsi, anafanya maombi. Kwa hiyo sisi ni juu kama kimpira ni kuwashawishi wachezaji wetu, wakikubali wao ndio wanaomba. Hakuna duniani taasisi kaandika kwa mafungu wako 9 sijui 10 waende wakaombee uraia. Ni jambo la hovyo, na waliolifanya walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki, lakini limewavua nguo. Wamethibitisha kwa vitendo ni kwa kiasi gani wao ni wahuni na wanaendesha mambo yao kihuni. Bahati mbaya zaidi basi ndo tunataka mtu wa kucheza mpira ndo Kitale. Kama wanataka kumwombea uraia Kitale, ni vyema wakamshirikisha pia na Koi Mzungu, kwa sababu yule mtu ni mchekeshaji, anaweza kwenda kuwasaidia Cheka Tu. Lakini kama ni issue za mpira serious, lile jina wasije wakaliweka. Lakini kama ni issue wanafikiria kuboresha vipaji, wamfate Koi Mzungu, wamfate Leonardo, wanaweza kuwatafutia platform Cheka Tu, Kitale akaenda kwenda kuchekesha. Lakini kwa mpira, timu ya taifa ya Tanzania tukae kabisa tunashangilia mpira, mshambuliaji wetu ni Mkwala.
Lakini kwenye wale 9 kuna ambao wanajua boli wale.
Takeni raha ile ndugu yangu. Hakuna hata mmoja.
Hata mmoja.
Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao mbona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao Rose na Auma ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale nini pale, uwanja Karume pale. No, nini pale?
JK.
Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo Chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga dana kafundishia mpira hapa. Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli, tatusaidia. Kama kadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kona sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania, ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hofu, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji. Sisi kama taasisi ziko document za kuthibitisha kwamba hawa ni watendaji wetu kweli, lakini sio kutoka public kuandika tumeomba uraia alafu chini unaandika na sisi tunaomba kutoka sasa hivi wasio wanalipa vibali. Amewachekesha.
Imekera hiyo eh?
Na vitu vingi vya kwenda kufanya jamani huko Morocco. Ninaanza kunipotezea mudi hapa, naanza kuzungumzia mambo ya kihuni huni wakati Morocco taifa kubwa limenisubiri huko ndugu yangu.
Pengine ni pati ya somo lenyewe.
Hili sasa nitataka kama nikamueleze hii Motsepe. Nitakutana na Motsepe nitamueleza.
Tena kuwasemea.
Kuna klabu moja inafanya vitu vya kihuni tu huko Tanzania huko.
Tena kuwasemea.
Bana asanteni sana ndugu zanguni. Simu zangu zitakuwa on muda wote. Tutakuwa tunawasiliana hapa na hapa uzuri naingia business class. Kwa hiyo nikifika pale nitaunga bando, tutakuwa tunawasiliana.
Hauna bando.
Sasa kwenye ndege wa ndugu yangu sina unaunga. Huyu mgeni hajui vitu.
Ali uliaga wafanyakazi wenzako kwa unauliza uwaletee zawadi gani?
Na nyie waandishi jamani, kama kuna mtu anataka vitu kutoka Morocco aseme.
Sisi mbona tuulize?
Kwa hela yako?
Kanzu, hela ni ya kwangu, ila sasa mimi nalipa dola kule ndugu wangu. Kafa amenipa dola. Sio kama naenda tu nini, dola nimelipwa kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Kwa kumbe tutaokota.
Akiwa anataka mtu chochote anitumie message.
Nataka kijola, kijola yupo Moroko? Anataka vijola, sio madela, kanzu nini, maabaya. Tumeni message nitawaletea. Na mtu kama anataka kuolewa, anataka nguo ya harusi aseme.
Nikajua mke.
Suti utavaa kwa suti bei. Kama unataka mwanamke unataka gauni, niambie.
Ndio kwa ving'ora.
Rasilimali watu.
Umeona ving'ola? Ujumbe mkubwa, serikali inafahamu jeni kisha serikali inafahamu kijana wa Kitanzania anakwenda kuwakilisha nchi kule. Kwa hiyo mambo ambayo bana, asanteni sana ndugu.